Pete iko wapi?
Eh?
Pete iko wapi?
Bosi, naomba unisamehe bosi. Nisamehe bosi.
Hey. Unashindwa kwenda kuiba pete? Kazi ndogo kama ile? Come on. Kazi ndogo kama ile inakushinda. Yaani ni kazi ya kwenda dukani na kuiba pete. Eh? Alafu pete yenyewe ya milioni 4 inakushinda. Ah, come on. Mbona kazi nyepesi kama ile unashindwa? Sawa. Wanasema omba msamaha anapaswa kusamehewa, na kwa sababu vitu vingi haviuzwi vya thamani. Kwa mfano upendo hauuzwi, heshima haiuzwi pia. Sawa, nimekusamehe.
Eh? Asante bosi. Bosi.
Hey, relax, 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 relax. Kuwa na amani, kuwa na amani.
Asante bosi.
Oh, listen, listen. Nimekusamehe kwa sababu hii. Kwa sababu msamaha hauuzwi. Kwa hiyo nimekusamehe.
Asante bosi. Aha, bosi, nakuahidi kabisa hili jambo halitajirudia tena. Asante kwa kunisamehe. Hili kosa halitajirudia tena.
Ila wakati mwingine nisitegemee kujirudia kosa kama hili tena.
Nakuahidi kabisa bosi, haki ya Mungu. Hili kosa halitajirudia, naomba unisamehe kabisa. Naomba unisamehe.
Hey, relax, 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 relax. Kuwa na amani. Nimekusamehe. Unaweza ukaenda. Unaweza kwenda.
Jeni, Jeni,
Ah, sio John mimi bana.
wewe umejuaje kuwa mimi niko huku?
Relax, relax, relax. Hivi Mungu akupe nini? Kama mwanaume huyu hapa. Angalia kwanza vidole vyako vimelingana. Alafu ni mtu wa mazoezi. Alafu namjua Mungu. Sasa unataka mwanaume gani? Basi ukamchonge wewe mwanaume ambaye unamhitaji.
Ndio.
Ah, sasa mimi na kasoro gani? Ah, kwanza ukiniangalia ni handsome. Alafu ni mweupe. Alafu pia ni mrefu.
Penzi ni moyo wewe.
Alafu pia nitakupa mapenzi. Nitakupa kila unachotaka. Niangalie kwanza. Hivi kweli wewe unakunikataa mimi? Au mwanamke yote duniani wakunikataa mimi?
Ndio. Nikwambie kakaangu, mapenzi ni moyo. Mapenzi sio mali, sio uzuri ulionao. Unanisikia? Mimi moyo wangu hauko, yani haujalizia, yani hata hujafunguka kuwa na wewe.
Sikiliza. Hey, relax, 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 relax. Nakupa masaa 24. Lazima utafunga ndoa na mimi.
Sasa samani kwa heri, siwezi kuwa na yeye na mpenzi wangu nayempenda.
Alo mtumishi. Mtumishi. Wai hapa majarubani. Ile issue ambayo nilikwambia. Njoo tufungishe ndoa chapu chapu. Ah, kumbe hapo kanisani. Wai mtumishi. Nipo online, nipo online, nipo online. Okay.
Lakini usiniachie. Oh. Mimi nina nyumba.
Sasa huko unaelekea wapi?
Nataka niende nilikotoka.
Huko utapotea. Ile eneo limejaa simba wakali. Kwa hiyo afadhali ukatulia na mimi hapa. Tukafanya jambo lilotuleta.
Zablon, nimeitikia wito wako kwa wakati.
Naam mtumishi. Naam.
Nadhani jambo hili peleka kwa haraka haraka. Nadhani nyinyi nyote mnapendana tena sana. Wewe umekubali kuwa na huyu,
Mimi nimeridhia kwa moyo mmoja awe mke wangu.
jambo zuri hilo. Ah! Sasa inabidi umvalishe pete.
Naam mtumishi.
Nadhani una kitu cha thamani kuliko pete.
Naam mtumishi. Naam.
Tulia kwanza. Unaona?
Naam.
Kwanza inabidi umchuni kwanza. Tuone upendo, je, ni kweli au si kweli?
Safi kabisa mtumishi.
Usije kumvalisha kitu cha thamani alafu Mjakubaliana.
Mtumishi, ni kisi hapa juu, agape kisi au kisi la shavuni.
Hayo maamuzi yako, maana tayari anaenda kuwa mkeo. Kazi kwako sasa.
Mbele yako kabisa mtumishi, mbele yako, mbele yako.
Mbele yangu tena mbele za Mungu.
Wewe ndio mashahidi.
No, mimi ndo mashahidi. Mashahidi wa kwanza ndo mimi.
Tena hiyo. Mtumishi tayari.
Tayari.
Kisi tayari. Bado hatua gani nyingine?
Sasa hebu mvalishe kitu cha thamani sasa. Ndio.
Sawa. Sawa mtumishi.
Sogea hapo, usimame hapa hivi, hapa hivi. Au isogea hapa. Hapa. Simama hapo.
Nimvalishe.
Angalia huko.
Kwa heshima na taazima namvalisha kitu cha thamani mpenzi wangu, mwana ndoa wangu,
Wanandoa wako.
mke wangu. Mungu bariki ndoa yangu.
Tena nimeibariki kwa moyo huu mmoja moja. Mvalishe
Piga mkubwa wewe. Cheza na mimi wewe. Kwa mtumishi. Tayari.
tayari. Sasa ndoa imekamilika. Ndoa imekamilika sasa.
Imekamilika.
Mmekamilisha tena bado kidogo.
Sawa mtumishi.
Ushakuwa mume na mke.
Mimi nashukuru sana Mungu.
Sasa mmekamilisha tena bado kidogo.
Sawa mtumishi.
Ushakuwa mume na mke.
Mimi nashukuru sana Mungu kwa kuweza kunipa mwanamke.
Sasa naomba umkumbatie.
Inapendeza sana. Naweza nikaondoka tu na mke wangu.
Yesu.